Kwamba umechukua muda wako na kusubscribe katika chaneli yetu. Tunasema asante kwa kwamba unazidi kutufuatilia katika matukio pamoja na habari kama ambavyo tumekuwa tukikusogezea. Na hii ni G Media TZ, sehemu ambako unapata taarifa mbalimbali kutoka katika television, katika magazeti pamoja na sehemu mbalimbali. Hapa ndiko ambako tumekuwa tukikufikishia mwanzo mpaka mwisho, lakini vile vile bila kusahau kutoka mtaani kama ambavyo tunazipokea taarifa vivyo vivyo ndivyo ambavyo tunakufikishia. Kwanza kabisa ni kupongeze kwa kwa Mtanzania kwa kufikisha miaka 60 ya uhuru, na kuna watu ambao labda ni umri wao huu, na kupongeza nasi kwa leo kwa wale ambao wamezaliwa tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2021. Kwanza kabisa happy birthday to you na happy birthday to Tanzania ambayo imeweza kutimiza miaka 60 ya uhuru. Tuungane pamoja katika comment section kwa ajili ya kujipongeza kwa ajili ya jambo hili kubwa sana. Bana, siku ya leo ikiwa ni siku ya Alhamisi tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2021, ni siku ambayo kwa mara nyingine tena Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan atalihutubia taifa katika maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru, na siku ya jana alifanya hivyo ambako majira ya saa 3 usiku aliweza pia kutoa hotuba ambayo ilikuwa ni hotuba ya viwango, na katika hotuba hiyo alifanikiwa pia kuzungumzia hali ya kisiasa nchini Tanzania, ambako nimekuwekea video hii mwanzo mpaka mwisho uweze kumtazama vizuri sana kwa makini. Kama ulikosa hotuba hiyo utapata wasaa wa kutazama kipande hiki ambacho nimekuwekea hapa mbele. Lakini kabla ya kipande hicho pia nikufafanulie vizuri kabisa katika yale ambayo aliyazungumza, lakini vile vile katika hiki ambacho kinaendelea kuhusiana na kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Freeman Aikaeli MBOWE, ambaye ameshtakiwa kwa kesi ya ugaidi, na watu wengi wanapambana na kusema ya kwamba Freeman Aikaeli MBOWE sio gaidi, na wanamuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kuitazama kesi hiyo kwa jicho la tatu. Lakini kitu usichokijua ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kiongozi katika muhimili wa serikali, na Tanzania ina mihimili mitatu, ambako muhimili wa kwanza ni serikali, muhimili wa pili ni bunge, pamoja na muhimili wa tatu ni mahakama, ambako hakuna muhimili unaopaswa kumuingilia mwenzake. Na ndio maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale ambako anaona ama anasikia kwamba kuna kesi ambazo hazieleweki, huwa anatoa maagizo kwa mihimili hiyo kuchunguza ama kutazama kwa kina, kujiridhisha na kisha kufanya maamuzi, na hilo ndilo ambalo huenda litafanyika kwa Freeman Aikaeli MBOWE. Lakini pia kuna watu wengi wanaona labda siku hii ya tarehe 9 rais anaweza akafanya maamuzi ya kuifutilia mbali kesi hiyo. Kitu ambacho nachotaka kukuambia ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huwa anatoa msamaha kwa wafungwa na si msamaha kwa mahabusu kama ambavyo watu wengi wanatamani kusikia kutoka kwake siku ya leo. Hivyo kitu kikubwa ambacho kinaweza kikafanyika ni yeye labda kutoa maagizo kwa mhimili wa mahakama kuchunguza kwa kina kuhusiana na maombi ama kuhusiana na kile ambacho watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba kesi hiyo inapaswa kuondolewa mahakamani. Lakini kitu ambacho kijui ni kwamba kesi hiyo imeendelea na watu mbalimbali wamefanikiwa kutoa ushahidi, na hivyo bado kuna wakati mgumu sana wa kuweza kuondolewa mahakamani mpaka pale mahakama itakapoamua na kujiridhisha kwamba Freeman Aikaeli MBOWE hahusiki ama anahusika, ndiko maamuzi yatafanyika. Hivyo usitegemee kusikia maamuzi kutoka kwa rais ambaye anahusiana na mahabusu, kwani hiyo sio kazi yake, hiyo ni kazi ya mahakama na wale ambao wanapaswa kufanya hivyo. Lakini kwa upande wake msamaha ni kutoa tu kwa wafungwa, na siku ya leo tarehe 9 Disemba ndo siku ambayo huwa mara nyingi wafungwa wamekuwa wakisamehewa na kuachiliwa huru. Tusikie kwamba ni kitu gani ambacho kitatokea. Mimi nachokuomba usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pata wasaa kumtazama wakati akizungumzia demokrasia na hali ya nchini Tanzania. I'm out.
Tumeweza kufanya kazi kwa muda wote na hata wale walio na msimamo tofauti na yetu tumeweza kuheshimu misimamo yao, huku tukiendelea kulinda na kusimamia misingi ya diplomasia yetu tulioachiwa na waasisi wetu, pamoja na kuweka maslahi na tamaduni zetu mbele. Ndugu wananchi, mtakubaliana nami Katika miaka 60 iliyopita, mafanikio tuliyoyapata kwa miaka 60 yamebebwa na utawala wa demokrasia na utawala wa sheria. Baadhi yenu mtakumbuka kuwa wakati tunapata uhuru tulikuwa na mfumo wa kidemokrasia ya vyama vingi vya siasa ambao baadaye mwaka 1962 ulifutwa ili kujenga umoja na mshikamano wa nchi kwanza. Mfumo huu ulirejeshwa tena mwaka 1992 baada ya kupiga hatua kubwa katika utawala wa sheria na maendeleo ya kiuchumi. Tangu kurejea kwa mfumo wa vyama vingi, vipo jumla ya vyama 19 vilivyosajiliwa na 17 vinavyoomba usajili wa muda. Sote ni mashahidi kuwa tumekuwa na mfumo bora unaoheshimiwa na imara wa kuweka viongozi madarakani kupitia chaguzi zinazofanyika kila baada ya miaka 5. Aidha, wananchi wamekuwa wakitekeleza haki yao ya msingi ya kikatiba ya kuchagua viongozi wanaowataka na pia kuchaguliwa pindi wanapotaka kushika madaraka katika ngazi mbalimbali za uongozi. Wakati tunapata uhuru, nchi yetu ilikuwa na wabunge 80 ikilinganishwa na nafasi za wabunge kwa sasa ambao ni 391. Waliopo 363, lakini waliopo ni 391, ambao kati ya hao wanawake ni wabunge 143 sawa na asilimia 37 na wanaume ni wabunge 248 sawa na asilimia 63. Nchi yetu imeendelea kuheshimu na kulinda haki za msingi za binadamu na watu kwa kuweka mifumo ya kuwezesha wananchi kutoa maoni kwa uhuru bila kubughudhiwa. Hali kadhalika, katika kipindi hiki vyombo vya habari vimeendelea kuwa huru na vimeendelea kuongezeka, ambao hadi leo hii jumla ya magazeti na majarida yaliyosajiliwa ndani ya nchi ni 270, redio zaidi ya 198, redio za mtandaoni zaidi ya 200, blog 120, televisheni 51 na televisheni za mtandao zaidi ya 500, ikilinganishwa na chombo kimoja kilichokuwepo wakati tunapata uhuru. Mihimili ya dola nayo imeendelea kutekeleza kazi kwa kushirikiana bila kuingiliana. Sambamba na hilo, tumekuwa na mfumo imara wa utoaji haki unaozingatia katiba, sheria, kanuni na taratibu, kwa msingi kwamba watu wote ni sawa mbele ya sheria. Ni kutokana na hatua hizo pamoja na juhudi za waasisi na viongozi wetu katika awamu zote za uongozi, nchi yetu imeendelea kuwa kisiwa cha amani, umoja na mshikamano. Hali na hadhi ya taifa letu tulioipata baada ya miaka 60 ya uhuru wetu ndiyo chachu ya kufanya vizuri zaidi. Miaka 60 ijayo, safari ndefu ilikuwa ni kutoka katika kundi la nchi maskini kufika nchi ya uchumi wa kati wa chini. Safari kutoka uchumi wa kati wa chini kwenda uchumi wa katikati na uchumi wa juu hatimaye si ndefu sana, na kwa kazi tunayoifanya tutajaliwa kufika huko. Wito wangu kwenu ni kuendelea kudumisha amani, umoja, mshikamano na muungano wetu, kuendelea bila kusita kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi wetu na kufanya mageuzi ya kiuchumi kila inapolazimu kuendana na kasi ya mabadiliko ya dunia. Aidha, kutunza mazingira yetu na kuyalinda kwa wivu mkubwa ili turithishe vizazi vijavyo nchi yenye neema kama tulivyopokea kutoka kwa waliotutangulia. Ndugu wananchi, dira yetu ya maendeleo ya kufikia mwaka 2025 inaelekea kumalizika, ambapo tunatarajia kukua kwa uchumi kwa 8%. Tunapoangalia mbele, tunakwenda kuandaa dira ya miaka 25 ijayo, dira ambayo itatutoa mwaka 2025 hadi 2050, ambayo itaelekeza kukua kwa uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla, kwa kutoa kipaumbele kwa sekta zinazogusa wananchi moja kwa moja, Sekta kama kilimo, uvuvi, ufugaji kwa maendeleo ya viwanda. Ndugu wananchi, kabla sijamaliza, ninayo kila sababu ya kuwashukuru na kutambua mchango wa viongozi wetu ambao wao na awamu walizoziongoza wametufikisha kwenye haya makubwa tunayoshuhudia leo.